Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ayuha al-ahbab, tangia mwanzo wa mwezi wa Ramadhani nilisema kwamba nitakuwa na darasa ya tafsiri ya Qur'an. Tuangalie Allah anatuambia nini kwenye aya mbalimbali za Qur'an. Na tunaposoma Qur'an katika swala ni ujumbe, ni mawaidha, ni darasa. Tangu swala inaisha, wewe umepata ujumbe gani? Umepata darasa gani? Umepata mawaidha gani? Mawaidha utayapata ikiwa wajua kile ambacho kinachosomwa kinasema nini. Leo kwanza, kabla ya leo tuliangalia katika darasa iliyopita, tulimalizia suratu Al-Qalam. Tulianza suratu Tabaraka, yaani suratu Al-Mulk, tukaja suratu Nun. Leo japo kwa aya chache tuangalie suratu Al-Jum'a. Suratu Al-Jum'a. Kwenye na aya hizi na sura hii Allah anatuambia nini ndani yake ya jamaa? Suratu Al-Jum'a inaposomwa basi ujue japo aya mbili tatu Allah anachokuambia, Allah anachokuelekeza kwenye na sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema yusabbihu, so suratu Al-Jum'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Aya hizo kama itakuwa fil waqti baqiya, tutaangalia na aya zinazofuata. Allah anasema yusabbihu lillah, vinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsabih subhanallah. Yusabbihu lillah, vinamtakasa, vinamsabih, vinamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ma fi samawati, ma bi maana alladhi mawsul, ismu mawsul, vile ambavyo vipo mbinguni. Mbinguni kuna viumbe vingi sana hatuvijui huko vipo. Kuna malaika, kuna vingine ambao watu viko huko mbinguni, vyote vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Wama fil ardi, na vilivyomo pia ardhini, vyote vinamsabih Allah subhanahu. Na ndugu zanguni, achilia mbinguni, hapa ardhini kuna viumbe vingi sana. Viumbe vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia miti. Unaona miti unakuwa mtu unakwenda hivi, unarudi hivi, kumbe ni tasbihi. Msabihi Allah subhanahu. Angalia, mwanadamu anakuwa ni mkorofi, mwanadamu anakuwa ni mkaidi, hata kumsabihi Allah kusema subhanallah, wakati kuna viumbe ambavyo hata havina uhai vinamsabihi Allah subhanahu. Kwa nini mwanadamu anakuwa mkaidi, mkorofi kumtaja na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na ile hali ya kuwa vilivyomo mbinguni, ardhini, vyote vinamsabihi nani? Allah azza wa jalla. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah kusema subhanallah na kumtukuza Allah vile vilivyomo mbinguni na ardhini. Al-Malik al-Quddus, Allah ambaye ni mfalme anayemiliki kila kitu, tena umiliki ambao uliokamilika. Mwanadamu anaweza kamiliki, lakini umiliki wake ni kasira, ni wa muda mchache. Ukamiliki leo, kesho huna. Ukamiliki kesho, kesho umiliki ukaisha. Lakini umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala ni umiliki wa moja kwa moja, hauna mapungufu wala hauishi. Al-Quddus, alitakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz, mwenye nguvu ambaye ni mshindi. Al-Hakim, mwenye hikima. Angalia, Allah subhanallah. Aya imetaja mtiririko wa majina ya Allah subhanahu. Imeanza na hiyo sura al-Jumu'a. Sura al-Jumu'a imeanza na mtiririko wa kutaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika majina yake Al-Malik.
Al-Quddus, Al-Aziz, majina pamoja na sifa zake, Al-Hakim. Sasa huyu ndo ambaye anayetukuzwa si mbinguni, ndio kwamba anatukuzwa si ardhini. Allah akasema kwenye aya nyingine, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Hakuna chochote mbinguni wala ardhini, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu unaovijua na usiovijua, vyote vinamsabihi Allah subhanahu, lakini nyie hamjui tasbihi ya hivyo vitu. Naona vitu vipo tu, lakini kumbe vinafanya tasbih. Ni miti hii, milima hii, mawe imekaa tu, kumbe iko na tasbihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu, uko wapi wewe na tasbihi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huwa alladhi, aya pili hiyo jamaa, aya pili. Ikiwezekana sura Jumaa siku zilizobaki tuimalize mpaka mwisho kama tumalize sura zingine. Aya pili Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetuma, aliyepeleka kwa wale wasiojua kusoma wala kuandika. Al-ummi alladhi la yaqra wala yaktub. Al-ummi ni mtu asiyejua kuandika wala asiyejua kusoma. Hata Mtume wetu Muhammad hajui kuandika ilikuwa wala hajui kusoma, lakini kateremshiwa Qur'an. Na laiti kwamba Mtume alayhi salam angejua kusoma na kuandika, idhan lartaba almubtilun, watu wa shaka wangetia mashaka kwamba kwa kuwa anajua kusoma huyu kaenda chuo fulani kusoma huyu, hii Qur'ani ameandika mwenyewe. Lakini hajui kusoma wala kuandika, lakini ameteremshiwa Qur'ani, aisoma Qur'ani. Mtume kapelekwa kwa watu ambao kama hawajui kuandika wala kusoma. Ni kina nani hao? Al-Arab, Waarabu. Mtume kapelekwa kati kati ya watu hawajui kusoma wala kuandika, Waarabu wale. Lakini Mtume yatlu alaihim ayatuhu, akiwasomea wale Waarabu aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, anawasomea aya za Qur'an. Wa yuzakkihim, na anawatakasa waache ushirikina. Unajua Mtume alipelekwa watu wanafanya shirki kweli kweli pale Maka. Watu walikuwa wanafanya hija za kishirikina, wanatufu al-Kaaba wakiwa uchi, hawajavaa nguo. Watu walikuwa wanakula mizoga, watu walikuwa wanapigana vita vina miaka 40 haina mshindi. Watu walikuwa wanadhulumia wajua na mdhulumu wa chini. Yaani kila aina ya mabaya yalikuwa pale Maka. Pale pale katikati Mtume kapelekwa. Kazi yake Mtume yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake Allah. Allah anasema kadha, amekataza kadha, amekataza hili, amekataza lile. Watu walikuwa katika giza, ndugu zangu, ni giza. Kila aina ya mabaya wameyafanya wale mabwana pale Makka, kila aina ya machafu. Lakini baya zaidi, wale mabwana walikuwa wanaua binti zao wakiwa hai, wanawazika wakiwa hai. Kwa nini? Unaogopa huyu msichana huyu akikua mimi atakuja kunifedhehesha. Sitaki fedheha. Anachimba shimo, chimba shimo, chimba shimo. Binti hajui kwamba ndio shimo lake. Baba ndevu zimejaa vumbi na mchanga, anakuja namfuta baba yake ndevu na vumbi na nywele na mfuta, kumbe shimo lake chimbo yeye afukiwa akiwa hai. Qur'an ilipokuja, wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, binti huyo atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayyi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani hasa amefanyia kitendo kama hiki. Qur'an ikaja ikaondoa vitu kama hivyo. Mtume akaja akafundisha, akasomea aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhuluma ikaondoka, giza likaondoka. Kwenye aya nyingine, baada ya kutuma Mtume alayhi salatu wasalam, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, aliwatoa watu katika giza ya shirki, giza ya kufru, giza ya dhuluma, giza ya machafu na maovu, ila nuru, kuwapeleka katika nuru, nuru ya Uislamu, nuru ya imani, nuru ya tauhid, ila nur. Hapa anasemaje? Yatlu alaihim ayati, Wayuzakihim, anawatakasa na machafu yale walikuwa wamefanya mabaya yale, akawatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, tena anawafundisha kitabu Qur'ani, anawasomesha. Allah anasema hivi, Allah anasema vile. Alhikma na hikma kadhalika, hikma kwa tafsiri kwa ni hadithi zake Mtume. Alkitabu alquran, alhikma ni hadithi za Mtume alayhi salatu wasallam, kwa sababu tafsiri ya kwanza ya kutafsiri Qur'an ni hadithi za Mtume alayhi salatu wasallam. Kama hadithi ina tafsiri Qur'an. Wa in kanu, na japo walikuwa hawa makafiri ambao Mtume kapelekwa kwao, walikuwa kabla ya yeye kutumwa, la fi dhalalin mubin, walikuwa kwenye upotevu wa wazi kabisa, walikuwa wamepotea. Mimi nathubutu kusema na ninasema sana mara nyingi maneno haya, Mtume ametumwa, kazi yake kaifikisha tena ala ahsan wajhi, ala akmal wajhi, ilivyokamilika kazi yake kaifikisha Mtume alayhi salatu wasallam. Hakuna mahali Mtume hajafikisha wala hamna jambo Mtume hajafundisha, kazi yake imekamilika alayhi salatu wasallam. Qur'ani ipo, hivi mtu bado anapotea? Unapotea, Mtume amefundisha. Unapotea, Qur'ani ipo. Hasa wewe uwepo wako wa nini sasa? Kama Qur'ani ipo, wapotea pamoja na uwepo wa Qur'ani. Huu ni ujahilia, kwa sababu zama zile ilikuwa Qur'ani hakuna bado, Qur'ani haijateremka, walikuwa wamepotea fi dhalali mubin. Sasa mtu sasa hivi alikuwa katika fi dhalali mubin, alafu Qur'ani ipo, Mtume kafundisha, kwa nini? Wa akharina minhu, tumesema kama haturefii sana kutokana na muda wetu ni mchache, tunakwenda kwa tafsiri fupi za aya. Wa akharina, Mtume hakutuma kwa wale Waarabu peke yao, la, wa akharina, na wengine pia, minhum, miongoni mwao, lamma yalhaqu bihi, hawajakutana na wale wa mwanzo. Mtume katuma kwa wale Waarabu, lakini wa akharina na wengineo wale Waajemi ambao si Waarabu. Kwa hiyo mtume ni mtume wa Arabu, ni mtume wa Waajemi, ni mtume wa wote. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukutuma isipokuwa kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa hiyo ndio maana Qur'ani haijaishia kwa mtume alituma kwa Waarabu peke yao, la, mtume pia kwa waakharina minhum, na wengine ambao si katika wale Waarabu ambao ni Waajemi, sisi tunaingia hapo. Wa huwa al-azizul hakim, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mshindi mwenye nguvu, alafu al-hakimu ni hikma. Allah ana hikma kweli kweli, kila jambo ameliweka mahala pake, hakuna jambo ile limekaa mahala pake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah anampa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila iliyokuwa tukufu kabisa. Yukhbir ta'ala, anasema Sheikh hapa tafsiri aya kwa haraka haraka. Yukhbir ta'ala annahu yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, anatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vinamsabihi yeye Allah vilivyokuwa mbinguni na ardhini, ay min jami'i al-makhluqati, viumbe vyote, natiquha, vinavyotamka, wajamiduha, na ambavyo havitamki. Angalia viumbe ambavyo havitamki bado vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Miti, milima, mawe haitamki, lakini inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yukhbiru, kama qala, kama alivyosema Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, katika sura al-Isra, hakuna chochote ila kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Malik al-Quddus huwa al-Malik, huwa maliku samawati wal ard, ni Allah ndiye mmiliki mbingu na ardhi. Umiliki wa mbingu ni ya kwake, umiliki wa ardhi pia ni ya kwake. Almutasarrifu fihima bihukmihi, anaendesha mambo kwa hekima yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hukumu yake. Mambo yote mbinguni, ardhini, mambo yote anaendesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote ambaye anaweza kusaidiana na Allah, hakuna mwingine. Hii ni yeye peke yake. Na ndio kwamba kulikuwa kuna mwingine ambaye anasaidiana naye, mambo yangeenda vibaya. Mwingine akisema leo, mimi nasema leo pasiwe na mvua. Nasema hapana, leo nataka mvua inyeshe leo.
La wala ala ba'dhum ala ba'd, kila mmoja anataka kuwa juu ya mwenzake. Unajua viongozi wakishakuwa wengi mambo yanaharibika mara nyingi. Kila mmoja anataka awe na sauti. Mimi nataka ya kwangu ifanye kazi. Yuko peke yake anaendesha ulimwengu wote wa mbinguni, ulimwengu wa ardhini, pote Allah anaendesha mambo yote haya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, al-ummiyuna hum al-arab, kama tulivyosema hapa, al-ummi wasijui kuandika wala kusoma ni Waarabu. Wa takhsisu al-ummiyina bidhikri la yanfi man adahum walakin al-minnata alayhim ablagh wa akid, wa lihadha qala ta'ala huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitabata wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wadhalika anna al-araba kanu qadiman mutamassikina bidini Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wasalam. Kwa nini habari hizi zimekuja? Kwa sababu Waarabu zamani walikuwa wameshikamana dini ya Nabii Ibrahim. Yani kabla ya kutuma mtume, kabla hajakuja kutoa mafundisho mtume, wote walikuwa wanafuata dini ya Nabii Ibrahim. Na hata mtume mwenyewe karibia pewe wahi, alikuwa anakwenda katika pango la Ghar Hira, akifika kule anasema yatahanna ay yataabad, alikuwa anafanya ibada. Sasa wasema wanachuoni alikuwa akifanya ibada kwa mafundisho ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam. Sasa mafundisho yake yalikuwa bado yapo, mafundisho ya Nabii Ibrahim. Fabaddaluhu wa ghayyaruhu wa qallabuhu wa khalafuhu wastabdalu bitawhid shirkan wa bilyaqini shakkan. Hawa makafiri hawa wakabadilisha, wakageuza, wakakhalifu tauhidi ikawa ni shirki na yaqini ikawa ni shaka. Ile ni mila ya Nabii Ibrahim ile wakabadilisha, siku ni ya tauhid, wattabi'u millata Ibrahima hanifa, ya utakaso kabisa, wakabadilisha. Baada ya ile tauhidi ikawa ni shirki, ile yaqini ikawa ni shaka tena. Walikuwa namna hiyo. Wabtada'u ashiyaa, na wakazusha mambo mengi sana, lam ya'dhan biha Allah, Allah hakuyaruhusu wala hakuyafundisha. Wakadhalika ahlu alkitabiyin qad badalu kutubahum wa harafuha wa ghayyaruha wa awwaluha, lakini pia watu walipewa kitabu alyahudi wa nasara pia kadhalika vitabu vyao wamebadilisha, wamefuta mambo ambayo wao hawaenda nayo wakafuta, wanaona yanafaa wakaacha. Wamefanya namna hiyo Mayahudi na Manasara. Fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah akamtuma Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, bi shar'in adhim, kwa sheria tukufu. Maadamu wameshabadilisha ile habari ya Nabii Ibrahim, Allah abidi amtume mtume sasa, kamtuma mtume kwa sheria tukufu kamili shamil, iliyokamilika yenye kuenea, lijamii alkhalq, kwa viumbe vyote, fi hidayatuhum, ndani yake kwenye sheria hiyo kuna mwongozo wao, walbayan, kuna ubainifu, lijamii ma yahtajuna ilayhi, kwa yote ambayo wanayahitaji, chochote ambacho unachokihitaji kwenye sheria hii utaipata. Min amri maaishihim wa maadihim, kwenye mambo ya maisha yao ya kidunia, mambo ya maisha yao ya kiakhera watayapata kwenye sheria hii. Wad'awatu lahum ila ma yuqarribuhum ila aljanna wa ridha Allahi anhum wan nahyi amma yuqarribuhum ila an-nari wa sakhti llah, kuwalingania kwenye kuwakaribisha na pepo na mambo kwamba yataweka karibu na pepo na mambo kwamba yataweka mbali na pepo, yote Mtume kashayafundisha. Sasa hizo ni baadhi ya tafsiri ya ayati mbalimbali. Hapa aliposema wa akhirina minhum, tunaangalia kwa ufupi tu, wa akharina minhum, na Mtume kapelekwa pia kwa watu wengine ambao si Waarabu, lamma yalhaqu bihim. Qala, asema hum al-aajim wa kullu man saddaqa nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni wale Waajemi na kila ambaye amemsadikisha Mtume ambaye si katika Waarabu, min ghairi al-arab. Ushahidi katika hili ni kwamba siku moja Mtume alishakuulizwa. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na maswahaba zake, fa anzalat alayhi suratul Jumaa, Mtume kateremsha suratul Jumaa, amekaa na maswahaba hivi pale pale, Jibril ya suratul Jumaa hiyo akaletea Mtume alayhi salatu wasalam. Qalu man hum ya Rasul Allah, Masahaba wakamuuliza Mtume, ni kina nani hawa ambao wanakusudiwa wa akharina minhum, na wengine ambao sisi katika Waarabu, ni kina nani hao? Ushahidi sasa hivi. Wafina Salman al-Farisi, masahaba wakielezea, na katika wale walikuwa pale katika wale masahaba akiwemo Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Fawadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salmana thumma qala, kisha Mtume akaweka mkono wake juu ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, kisha Mtume akasema, lau kana al-imanu inda thuraya lanalahu rajulun au rijalun au rajulun min haula, kama ingekuwa imani basi wangepata hawa watu, kuonyesha kwamba hawa ambao si katika sio katika wa Arabu ni wa Ejemi ni hawa, kwa sababu Salman hakuwa Mwarabu. Salman anatoka sehemu za Furs, si katika sehemu za Waarabu, sio katika Waarabu. Kisha Allah akasema, mathalu alladhina humilu taurata, mfano wale ambao kwamba wamepewa Taurati kama mwongozo, kama hiyo ndio desturi yao. Thumma lam yahmiluha, kisha hawajaichukua hiyo Taurati kuifanyia kazi. Na hapa msikie vizuri sana, yaani hapo kuna kitu kinakuja. Mathalu alladhina humilu taurati, mfano wale ambao kwamba wamepewa Taurati kama mwongozo, kama sheria. Thumma lam yahmiluha, kisha hawakuchukua na kuifanyia kazi sheria hiyo kwenye Taurati. Kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, kama mfano wa punda. Na wanachuoni wanasema sehemu yoyote mwanadamu akifananishwa na mnyama ni makano dhambi, ni sehemu mbaya. Sehemu yoyote mwanadamu akifananishwa na mnyama, hiyo sehemu mbaya. Mwanadamu atakiwa ajitoe haraka sana, sio sehemu nzuri. Sasa hapo wale ambao kwamba wamepelekea Taurati kama mwongozo, kisha hawajafanyia kazi Taurati hiyo, kamathali alhimari, kama mfano wa punda, yahmilu asfara, punda kabeba mzigo mkubwa, kisha afaidike na huo mzigo. Kunawezekana ambeba maji, lakini ana kiu, hawezi kunywa maji. Kalisi fil baida yaktuluha adhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmud. Sheria anasema alisi ni mnyama mmoja hivi anatumika kwenye kubeba mizigo tu. Fil baida, yupo katika sehemu ya jangwa, kabeba mzigo wa maji. Yaktuluha adhama, kiu inataka kumuua, lakini sasa wakati huo huo wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmul, kwenye mgongo wake amebeba maji. Ndio mfano watu ambao wana kitabu kina mwongozo hapo hawapati mwongozo huo, kama mfano wa punda amebeba mzigo wa kitabu, lakini hafaidiki na elimu ndani ya kitabu hicho. Bi'tha, Allah akasema bi'sa mathalul qaum, ni ubaya mfano wa watu alladhina kadhabu biayati llah, ambao kama wamekadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Kama yote madhalimu Allah hawaongozi. Yaqulu ta'ala dhaman lilyahudi alladhina u'tu at-taurata wahmaluha lil'amal biha. Mfano Allah anasema, Allah anazungumzia hapa mfano mbaya kwa wale Mayahudi ambao wamepewa Taurati wakaichukua lakini hawakufanyia kazi. Falam ya'malu biha mathaluhum fi dhalika kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara ay kamathali alhimar idha humila kutuban la yadri ma fihi, kama mfano wa punda kabebeshwa kitabu kikubwa lakini hajui ndani kuna nini. Sasa tukija katika jamii yetu au katika jamii zetu, Qur'an hii hapo, inawezekana mtu ajue hata aya moja ndani ya Qur'an, hata aya moja, aya wahida, aya wahida mtu haijui. Hivi wewe utakuwaje? Hali yako vipi? Hata aya moja, Allah anasema hivi, Allah anazungumza hivi, hakuna hivi. Hali yako vipi ndugu yangu? Itakuwa vipi hali yako? Kwenye suratu Al-A'raf, suratu Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Mifano hiyo, unajua kwenye Qur'ani kuna zingine Allah anapiga mifano kama watu wapate kufahamu na kuzingatia haraka kupitia mifano hiyo katika wasaili taalim, njia za kutoa taaluma. Allah anasema watlu alayhim naba, wasomee hawa watu habari ya mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, fansalakha minha, Akajivua, hakuifanyia kazi. Wanasema wanawachuoni mufassirun ni bwana mmoja katika Bani Israili akiitwa Bal'am ibn Ba'ur. Alikuwa Allah amempa jina tukufu, jina adhimu, ambaye Allah akiomba kwa jina hilo huwa anatoa, lakini yeye akalikanusha, yeye akalipinga, hakulifanyia kazi. Famathaluhu kamathali alkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Maana sasa sehemu yoyote mwanadamu akifananishwa na mnyama, yeye sehemu sio nzuri. Huku na punda, kule na mbwa. Mwongozo huu hapa hakuuchukua, kule kafananishwa na punda, huku kamathali alkalbi, kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, mbwa akimbeba mdomo wazi, ulimi nje, ukimwacha atembee ulimi nje. Mbwa mbwa amechoka huyu, mimi mbebe, ukimbeba bado mdomo wazi, ulimi nje. In tahmilhu yalhath au tatrukuhu yalhath. Ndio mfano watu ambao kwamba walipewa kitabu mwongozo huu hapa hawajachukua. Ndio mfano watu kama hawa wanapigia mfano. Kama tuko huko tutoke haraka, sio mahala pazuri. Uislamu japo kitu kidogo unajua katika dini yako, wewe unafahamu kiusahihi. Kama ni ibada unajua, mambo ya kuzika unajua. Mtu amefiwa na ndugu yake hapa, atamtafuta shekhi mtaa wa mia. Darasani mtu akika darasa hawakai, mafundisho na fundisho anakimbia, ikimtokea anakimbilia mashehe. Vitu vingine wafanye mwenyewe shekhe, sio lazima shekhe. Shekhe labda aje tu mwongozo kidogo, watu hawataki mpaka wapate na matatizo ndio waangalie namna ya kuitatua. Tengeneza kwanza kabla ya mambo ya matatizo. Sasa mfano watu kama hawa ambao kwamba walipewa mwongozo wa kitabu lakini hawajafanya kazi, hawajachukua, wamefanishwa na mfano wa wanyama, hiyo ni mbwa au ni punda. Kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Qul ya ayuha alladhina hadu, sema e Muhammad, kuambie nyie Mayahudi, in za'amtum, ikiwa mtadai, annakum awliya'u lillah, kwamba nyie ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nyie Allah anawapenda nyie ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, min duni nasi, tofauti yani kinyume na watu wengine, nyie tu ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu, watu wengine hawaingii huko. Fatamanna al-mauta, tamanini kufa, tamanini kifo. Kama nyie ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, imani ni watu wazuri, bora tu mfe mkapate mazuri yenu, sio? Ndio watu wanasemaga hivyo, maana ametangulia akapate mema yake na mazuri yake. Sasa kama nyie kweli ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ombeni mfe tu basi mkapate mazuri yenu. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli kwenye madai yenu. Mayahudi wanaambiwa hivyo, sababu walisema wenyewe sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wengine hawaingii, wengine hawapo. Kama nyinyi kweli ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mtamani kufa. Unajua watu wanaogopa kufa kwa sababu gani? Hana kitu ambacho amekifanya. Sasa hata akifa atakana kusimama aje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yatamannawnahu abadan, na hawezi wakatamani abadan kufa. Mayahudi eti wafe, hawezi wakatamani abadan. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, bima qaddamat aydihim, wale ambao wametangulizwa na mikono yao, wametanguliza machafu mabaya yote, afa watamani kufa wakakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mtu wa kheri, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, uogope kufa kwa sababu gani? Una ukifa unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Mtume alayhi salatu wasalam alivyoambiwa na malaika, unaonaje ukakutana na mwana wako chagua ili uishi au utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema bali arrafiqul a'la, nataka nikukutana na rafiki yangu wa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana wasasi gani wa Mungu? Ana kheri ngapi? Mema yangu mangapi katika umati wake? Mwenye kufanya mazuri hawezi kukataa kutamani kufa. Hawa walikataa kwa sababu hawana kitu. Ndio maana Allah akasema wala yatamannawnahu abada, hawezi kutamani kufa abadan, bima qaddamat aydihim, wale ambao imetengenezwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah Subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, anawajua madhalimu wote, kila dhalimu Allah anamjua. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, sema kuambia kifo ambacho mnakikimbia, fa innahu mulaqikum, hakuna mahali mtakutana. Mtu anaweza akakimbia kifo kweli? Kifo akikimbia, unapokimbia unakutana nacho.
Allah akasema kwenye sura An-Nisa, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa kifo kitakuja tu, hata mkiwa kwenye ngome madhubuti, kwamba hapa nimekaa sehemu madhubuti, hapa hakuna anayeingia kuchukua roho yangu, malakul mauti atapenya tu achukue roho yako. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika waambie kile kifo ambacho mnakikimbia mtakutana nacho tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mkifa nini kinachofuatia? Mtarudishwa kwa yule ambaye ni mjuzi wa ghaibu na shahada. Mambo ya ghaibu anajua, mambo ambayo ni ya dhahiri anajua. Mtarejeshwa kwake ambaye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtarejeshwa kwake. Tena mtakwenda kuhesabiwa, wewe ulifanya kadha na kadha, ilikuwaje? Ilikuwaje hivi? Moja baada ya jingine. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh, kitabu Ar-Ruh, kitabu Ar-Ruh cha Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anataja kuna habari ya watu wawili kama walikuwa ni marafiki sana, majamaa wameshibana kweli kweli, kama ni urafiki ule urafiki sasa ushakuwa ndugu. Wakamwambia bwana, mmoja akifa usiku ule ule aje arudi aombe mwenzake kwenye ndoto usiku, bwana kuna moja mbili tatu, mwenzake aje naye, muda umefika, mmoja kafa. Labda leo atakuja kunipa habari za huko, siku kapita, mwingine siku kadhaa, mwezi, miezi 6, 10, mwaka, wanakuja kwanza pili, subiri kwanza, tulisema siku ile ile, mbona leo? Asema ndugu yangu, tangu siku ile, tangu siku hiyo mpaka leo nilikuwa nahesabiwa matendo yangu, leo ndio nimemaliza. Ya kwako iko wapi? Ya kwako iko wapi sasa kuhesabiwa? Yule tena katika masahaba watu wema, mwaka mzima ahesabiwa, ili kwaje, ili kwa vipi? Wewe utakuwaje? Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, mtarejeshwa kwa mjuzi wa ghaibu na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha atakupeni habari yote mlikuwa mnayafanya. Yote habari Allah anazo, amedhibiti. Na siku hiyo ikifika kiofu atakwenda kueleza habari zote ambazo mlikuwa mkiyafanya. Subhanallah. Mwanadamu, nasema mara nyingi sana kwamba hakuna namna zaidi ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mtu mcha Mungu, kuwa mtu wa kheri. Hakuna namna. Kwenye ujanja huu mwisho wake utakuwa na kujutia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa ujanja ni majuto. Wewe wajifanya mjanja sana kwenye dunia, waruka huku waruka kule, unaweza, unajua una nguvu. Siku Allah amekukamata, huo ujanja uko wapi? Tuishie hapo jamani. Baada ya aya kadhaa tumeweza katika darasa ijayo inshallah. Na hiyo itakuwa ndio darasa ya mwisho, kisha baada ya hapo itakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Nikaribishe baadhi ya maswali.